Haiwezekani sisi tangu mwaka 61 ni kupokea wakimbizi tu, na saa nyingine mnapokea watu ambapo kwao wako salama. Jana nimepita Manyovu pale, nimekutana na ndugu zangu Warundi wengi tu wamebeba magodoro wanaenda kule. Sasa kama unaweza ukaja ukanunua magodoro kutoka Kasulu, ukanunua bidhaa na mablanketi na masufuria kutoka Kasulu, ukapeleka Burundi, halafu kesho tena urudi useme mimi nimekuwa mkimbizi. Unaingia leo unafanya biashara, kesho unarudi. Mchana unakuja unafanya biashara, jioni unarudi unasema umekuwa mkimbizi. Baada ya siku ngapi tena unarudi unakwenda kufanya biashara? Lazima ujue hapo kuna mchezo wa ajabu. Na mchezo mwingine unafanywa na baadhi ya mashirika, yanakwenda yanawaambia kule kuna 20,000 20,000 kila mwezi, ili wao wajitengenezee maisha ya kufanya biashara na kupata ajira. Kama ni 20,000 kila mwezi, kila kichwa, lazima utolee, usikawapee huko huko. Lakini wameanzisha na maeneo mengine ya kusema tunawatengenezea maisha ili ukishakuwa mkimbizi tutakupeleka nchi ya kuishi Ulaya. Wale watu wamevutika, nani hataki kwenda Ulaya? Kila siku tunakuwa tunapokea wakimbizi. Nimezungumza na Nkurunziza, amesema nchi yao ina amani. Amewaomba ndugu zetu Warundi warudi Burundi ili tuendelee kuishi vyema ndani ya Afrika Mashariki na kufanya biashara. Ninawaomba ndugu zangu Warundi ambao wengine hawaishi kwenye kambi, wamejichomeka kwenye baadhi ya nyumba, na wengine hata wanahusika katika uhalifu. Ninaomba kama alivyowaomba Mheshimiwa Rais Nkurunziza, na bahati nzuri balozi wa Burundi mdogo yuko hapa, na sisi Burundi tuna mashirikiano nao mazuri tu. Ndugu zetu Warundi ambao wameshaambiwa warudi nyumbani, waanze kujiandaa kurudi nyumbani. Hatuwafukuzi, lakini waanze kujiandaa kurudi nyumbani. Huwezi ukawa mkimbizi wakati kwenu nako hakuna shida. Wengine wanakimbia kwa sababu ya uchumi. Nenda na huko huko ukalime, uchumi utajengeka tu. Ndiyo maana ya hapa kazi tu.